Sasa naona ile day nilikutanga na Rael, unacheki?
Mhm. Mm.
Before nikutane na yeye, nikutananga kwanza na best yangu fulani, unacheki?
Best yako fulani. Mm.
Huyo best yangu namwambiaje, mimi nataka kuona mtu fulani, wewe nipeleke hii, nipeleke hivi, si ndiye ananipeleka, unacheki?
Ndio hiyo. Mm.
Sasa si ndo tunafika pale kwa kakona fulani, na mimi naona sitaendelea, namwambiaje? Unajua namwambia hebu tusimame hapa, unacheki?
Mm.
Ah, kidogo kidogo sasa ndio hiyo Rael ndio ashakuja, unacheki? Unacheki?
Mm.
Kumuonanga hivi sasa,
Mhm.
ndio ashagotea best yangu, mimi nishampiga kihug, unacheki?
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Sasa saa zile nampiga hug, nisikianga kitu kama yani kile kilavu hivi, yani kuvurutana hivi, unacheki?
Mhm. Nacheki.
Ananiulizaje, kwani mnafanya nini hapa? Si mimi namshoaje, si tumekaa hapa tulikuwa tunakutegea, unacheki?
Mm.
Alafu sasa ilikuwa yeye anaenda job na pia sisi tulikuwa tunaenda job. Job best yangu tulikuwa tuende form fulani, unacheki?
Mm.
Sasa tukamzindi hivi, yeye akaenda kwa salon, sisi tukaenda wera, unacheki?
Mm.
Sasa mi si kuendanga wera hivi, sinakwambia ile keja bado, hata kama ndio tuko mbali, nilikuwa naendanga, unaona? Lakini sasa unapataje hii wera yetu, saa zingine unaweza kuwa uko busy, unacheki?
Mm.
Alafu sasa yeye venye alitokanga,
Mhm.
si alibebanga manguo, unacheki?
Mm.
Sasa mi na yeye sasa zile vitu zangu singeweza kuleta huku kwa hiyo nyumba yake, unacheki?
Mm.
Sababu zile vitu sasa si unajua ni vitu zetu tulikuwa tumekanga nazo, unacheki?
Mm.
Alafu zingine pia nilikuwa nishapatiananga patiananga. Aya. Sasa inafikanga mahali mi naona ananiambiaje, mi nataka bed, unacheki?
Mhm. Mm.
Ah, mi nawambia ni sawa, hata huko kuna bed mupya iko huko ndani, unacheki?
Nacheki.
Ah, mi naendanga nawambia acha niende nikulete, naenda na select vitu zote, unacheki?
Mm.
Vitu zote na select,
Mm.
makabati, yaani kitu yenye inaweza tosha hiyo nyumba, unacheki?
Mm.
Sasa kufikanga hivi ni kujanga nazika kwa hiyo nyumba, unacheki?
Mhm.
Nyumba inajaa hadi snake light, naisunda nyumba inajaa, unacheki?
Ndio hiyo. Nacheki.
But ilifika place fulani ye mwenyewe au kuja tu tena anaanza kuchange, unacheki?
Nacheki.
Unaona, mi najua kenye namsumbua, unaona,
Mm.
lakini yeye hajui kama mi najua, unacheki?
Mm.
Ndio huyo ameanza kuchange, unacheki? Ah, inakuwaje kuchange yake, ha?
Mhm.
Kuchange yake ni ile sasa ilifika mahali hapiki, unacheki?
Mm.
Ikafika pahali tena hafui nguo, unaona?
Ndio hiyo.
Sasa ile nyumba mi nilikuwa nakaa ni kama sasa ni kama mimi sasa niko dunia yangu, unacheki?
Jeshi. Nakupata.
Mi nilikuwa dunia yangu huko kwa hiyo keja, unacheki?
Mm. Mm.
So ifika mahali mi namshoaje, mi nataka kuishia, unacheki?
Mm.
Na mi kama nataka na sasa wewe juu tumefika hii point, yaani mi najisacrifice hadi naleta ma asset najaza kwa keja, na wewe hata huwezi nipatia respect juu hadi kuna pahali pengine ungeweza hata kufika, unacheki?
Ndio hiyo.
Sasa juu wewe unipatii respect, acha tu mimi niishie na vitu zangu, unacheki?
Mm.
Mi sasa nimeshamwambia hivyo, yeye ameshapanda amepanda huko juu. Ah, kidogo kidogo mi nishakanyaga, nishairukia bike, ndio nishaenda nikaleta mkoko na maboys wangu wawili hivi, unacheki?
Ndio hiyo.
Haya, kuleta hao maboys wangu wawili ndio mi before hata tuanze kubeba vitu, unajua mi mshoaje, mi mshoo namwambia kuja kwanza uconfirm before tubebe vitu,
Bebe vitu.
unasikia?
Mm.
Mwambia hivyo na yeye ananiambia aje, ah, wewe chukua kenye unataka, unacheki. Mimi sasa sinachukua, si ameshasema chukua kenye unataka. Sasa namwambia aje, kuja tu uangalie nini yenye unataka uchukue, unacheki. Maybe hata hiyo kitanda ningemwachia kama angesema, unacheki. Ah, sasa si yeye alibondanga akasema shuki. Na sasa hizo sasa ndio nijua ako huko juu, nilimtafuta aje? Yaani ni ile tu kiburi tu. Si unajua tu mademu.
Yeah.
Kiburi tu. Unacheki. Sasa nishamtafuta ndo nikampatanga. Sasa si ameshanibondea. Nimwambia angalia maboys, chukueni vitu mweke kwa nini, kwa mkoko. Na zinawekwa kwa mkoko. Sasa zile tumeshafunga hadi kamba, mkoko inataka kuenda, yeye naye ndio anateremuka. Unacheki? Au kujanga na sasa anateremka na kiateka. Unacheki? Anateremka anasema aje? Ah, kwani tena umechukua vitu zangu? Mimi namuuliza tena vitu gani? Basi nimekwambia kuja uconfirm vitu ukasema uko sawa, nichukue vitu zako. Hapana. Hii mkoko hizi vitu zote zifunguliwe ziwekwe chini. Tena mkoko ifunguliwe, si vitu tukipaka umekuwa hapo. Vitu gani unasema ni zako? Ndio huyo ana insist mkoko ifunguliwe. Unacheki? Alafu sasa naona mimi sasa hiyo kutoka, mimi unajua sasa nilikuwa nishaamua, unacheki? So mimi hutoka hadi na ile tenje. Unacheki? Sasa yeye anaenda tena kwa nyumba anakosa tenje. Ah, ananiambia nijenge tenje, namwambia hapana. Tenje si mimi ndo nilinunua. Ananiambia eh, wewe ndo ulinunua. Wewe nijenge tenje. Ah, lakini sasa unajua pia nikimwambia, nikimkumbusha mimi nilinunua, anarudi chini, unacheki? Namwambia si yako ni yangu, unacheki? Haya, sasa inafikanga place fulani anaonaje juu sitaki kutoa tenje, anasema mkoko ifunguliwe, unacheki? Hiyo msukumanga namwambia wewe ishi. Naambia dere mkoko wewe tuende. Unacheki?
Mm.
Ile tenje sasa si niko na tenje mbili. Unacheki?
Mm.
Hizo tenje sasa si nilikuelezea story ya hizo tenje. Sasa niko na tenje ngapi?
Mbili.
Mbili. Sasa niko na tenje mbili sasa si asset nimezileta kwa duka. Unajua kwa nini ujue kenye nafanyanga nifanye hivyo? Unaona? Manze ni ile wenyewe umejaribu yako yote kuonesha huyu msee unampenda, unacheki? Na yeye inafika mahali yeye mwenyewe anakudharau. Unacheki? Anafaa return. Hizi vitu ni pesa ulitumia kutengeleza, unacheki? Hiyo kitanda, hiyo simu yenye anatumia ulimwaga jasho ndio yeye mwenyewe ukimwona hivi, yani unabambika tu juu kulingana na ile furaha yenye ako nayo, unacheki? Lakini yeye sasa naye anakuonesha aje? Okay, unajua umenunua hii simu, msaidiane, unacheki? Ikwe communication pia, maybe hata ukitaka kupigia kitu picha ni rahisi, unaona? So ulinunua hii kitu msaidiane, unaona? Sasa inafika place fulani hata mtu anakublock
Noma sana.
Na simu yenye anakublock ni yako, unaona? Sasa hizo mauchungu ndo zinaona unaonanga msee akifanya kitu mbaya, hata anachukua mawe anagonga mwingine. Juu inakwanga kama u feel pain yenye mi na feel wakati niko natafuta hii do ninunue hii simu ama ninunue hii gari, Ama ninunue hii kiwanja, ama ninunue hii nyumba. Kama ufeel itakuwaje? Unacheki?
Check.
Sasa hiyo ndio kenye inafanyanga nichukue hiyo tenje. Ah, sasa nishachukua tenje, nimeenda na maset zote. By the way, hapo ilikuwa sikufanya poa, ilikuwa picha poa, ilikuwa picha mbaya, si picha poa. Na mtu yoyote usaiforce mtu kufika that level, unacheki? Si level poa, si kitu poa. Kama uko na kitu ya msee, hata akikupigia simu wewe chukua, unacheki? Aya, tuendelee na story sasa. So yufika place, sasa yufika place fulani, si mimi nilishaendanga na vitu, nishaenda. Lakini sasa hata kama nimeenda, naongea na ule dem, ule mtoto wa karau, unacheki? Bado nabonga na yeye. Mkoro wake sasa alishanipashanga sasa, si akaniambianga aje, sasa jua usikii wewe, mi sitakukataza, lakini mbonge, unacheki? Akatuachia nafasi. Sasa siku moja tu hivi, mi naye ni mtu wa see, nimeshapiga kashopu kangu vizuri tu hivi, nishateremkanga huko kwao. Wo. Sasa ikakuwaje? Unaona mimi, unaona ile simu yangu ilikuwa imepasuka pasuka. Nakwambia hiyo wera ya mafundi. Nayo ya dem iko clean. Unacheki? Ai, nayo ilikuwa ni simu, unacheki? Ah. Sasa mimi nishafika hivi na kashopping. Ndio huyo msichana, ndio huyo ameshaniona kahagi. Mkoro wake hakuwa, alikuwa ameshatoka. Unacheki? Aya, baadaye akarudi. Ah, sasa wakati alirudi sasa ndio akanipata hapo kwa keja. Wakati alipata kwa keja tukagotiana, yeye kachai kakaekelewa hapo, mapocha zimekimbiliwa huko chini. Unacheki? Haya, ndio hiyo tunapiga story hapo. So kidogo kidogo ndio tushatoka na huyo msichana, niambia tutoke hapa nje. Unajua tuko usiku ataka mokoro wake asikie mafomu zetu, unacheki? Ndio tushatoka hapo nje, kidogo kidogo tushatoanishwa tenje. Wacha sasa aone kamera. Ai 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 ai. Unacheki? Na tenje inatoanishwa ni gani? Ni ile ile. Unacheki? Yangu sasa si nimeona inakaa ma crack cracks. Yangu sasa sikuendanga nayo. Yangu sasa siwezi ibeba juu naona inakaa imechapa. Eh? Alafu huku nilishajiseti, niko na wera. Unacheki? Aya. Tenje ndio hiyo nishatoanishwa. So tu tukirudi kwa nyumba, au kademu kauambia mamake, "Mam, Joseph amenipatia simu." Mokoro wake anamwambianga, "Amekupatia simu?" Anamwambia hapana. Alafu ananigeuzia, "Joseph, ni ukweli umempatia simu?" Namwambia yes, nimempatia simu. "No, utakuwa unatumia nini?" Ah, mi sasa unajua nilishajiseti. Ah, mi hata ndapata ingine tu huko. Unaona? Ah. Mkoro wake hapo alibonda, unacheki? Sitataja akatoi jina, unacheki? Akakaita. Ni ukweli? Ama alafu ananigeuzia. Ah, sasa unajua ananiita Joseph. Joseph, ama ni Kiswahili amekupiga Kiswahili. Namwambia hapana. Au ambianga mtoi wake, ai, mtoto ni kama ule mtoto mwingine, unacheki? Hapo ndo napatanga point ya treat mtoto kama ule mtoto mwingine, unacheki?
Au semanga hivyo, treat huyu mtoto kama mtoto mwingine. Sasa anaambia mtoi wake. Unacheki?
Mm.
Yeye mwenyewe, okay, mimi nimekubali shingo upande, nimempatia, lakini sasa bado niko zile, na hii simu ni yenyewe.
Itakuwaje?
Unacheki?
Mm.
Lakini yeye anaona, unaona, anaoneshaje mtoi wake venye unaweza taka kutreatiwa ndio utreat pia ule mtoto mwingine hii hivi.
Hivyo.
Unacheki? Naye mi natuliza mokoro, namwambiaje? Mokoro mi ndo nimemjenga na roho safi. Unacheki?
Mm.
Haya. Atenje sasa ndio imeenda. Mi sasa nirudi na tuline kwa mfuko, nikuje niweke, nikuje niziweke kwa